Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tuongee, of course Kenya. Kenya. Eh bwana, nimeambiwa nikivaa hivi nitapendeza sana. Oh. Just waiting for my TANASHA. Just waiting for my TANASHA. Hello. Oh, my baby girl.
We're back.
Network problem.
We're back, man. What happened with the connection?
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry, my sweetheart. Network problem, not network problem.
Network problem. Okay.
Ah, yeah. You like this way?
So tulikuwa tunaongea kuhusu performance na kudance kidogo.
You like this side? Birthday cake. Yes, performance, birthday for Friday birthday.
Birthday for our baby boy.
Exactly. I bring something. I'll surprise you, you and my kid. I'll surprise you.
Okay. We waiting for the surprises.
You waiting, yeah? Of course, it will be big.
Nasubiri.
Mwah.
Inshallah.
Tell me the performance. Ulipata wapi ile confidence, baby? Ulipata wapi? Kwa sababu the way you hit the stage, the way you jump, eh? It was the crowd ulikuwa unaifanya unavyotaka. I really like it, baby. I really like it.
Naweza kusema kwamba how was it?
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Naweza kusema kwamba hiyo confidence nilipata nilivyotoka backstage na nilikuwa naongea na natembea kuelekea kwenye stage, mashabiki walishaanza kunifuata, kunivuruta, the crowd was going crazy. So I think hiyo ndo ikanipa confidence kidogo nilivyofika kwenye stage, nikajua, ah, these are my Mombasa people. Lakini watu wa Mombasa wananisupport sana sana sana, kwa hivyo upendo hapa ni kubwa sana kwa wasanii wengi wazuri wana support sana. So thanks to Mombasa 001 representing.
Yeah.
Yeah.
Unajua nilikaa, I was watching that. Nilikuwa naangalia kwenye social media, nikapenda mpaka nikatamani mpaka kulia, wow, my baby now is here.
Wow.
Wow, it's fantastic.
Finally, ah, ndo tunapiga kazi.
Umenipa faraja sana.
Tunapiga kazi.
Lakini nikwambie, unafanya mziki mzuri. Kila siku mimi nakwambiaga East Africa bado tuna wasichana wachache sana kwenye mziki.
Nashukuru.
Nakwambiaga unayo nafasi kubwa sana kwa sababu wanawake mkishikamana, wanawake mkiamua mnaweza.
Nashukuru sana.
Kitu kimoja nataka nikwambie, don't lose hope.
Kabisa.
Please, kila siku nakwambia usi lose hope, usi lose hope.
Never. Never do. Kabisa.
Kwa sababu chance ninayo. Mimi nilifanya jana, nilikuwa natembea tembea huku kwetu Tanzania. Nilikuwa beach Kidimbwi. Nilikuwa na battle nyimbo ya Alikiba.
Yes.
Nilikuwa na battle nyimbo ya Alikiba. Kwa hiyo uliachia video, baada ya video kuiachia nikawa na ibattle na nyimbo ya Alikiba. Nikaona jinsi gani bado watoto wa kike wanapenda mziki wako.
Okay.
Watoto wa kike wanakuhitaji.
Ah, nashukuru sana.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa surprise, nikasema wow, my baby kumbe anapendwa hivi jamani.
Nashukuru sana.
Kikweli nilifurahi sana jana.
Tuna
Kama utakuwa na rafiki yako alikuwa jana beach Kidimbwi.
Yes.
Unakumbuka nishakupeleka sana beach Kidimbwi, unapakumbuka eh?
What? Yes, nakumbuka.
Yeah, sasa ni beach Kidimbwi, nilikuwa beach Kidimbwi pale.
Kabisa.
Kila mtu alikuwa ananiambia, yani kila mtu ana wish ungekuwepo pale ufanye japo small performance. Sasa mimi nawaza yeah,
That would be lovely. Ningependa sana kwa sababu kuna marafiki zangu Tanzania wanaongea sana kuhusu kule Beach Kidimbwi. That's why team yangu tuna make arrangements tukuje tufanye kitu kidogo kule Tanzania pia. Na vile umesema wakike wanapenda sana mziki wangu hata huku Mombasa it's the same thing.
itabidi.
Wakike sana ndo wana shout nyimbo zangu sana. Kwa hivyo nashukuru nikisikia kwamba kule Tanzania pia wanai support. So it means a lot to me. Yeah.
Promise me, nataka ufanye collab na msanii mmoja wa Tanzania na nimesha arrange, nimearrange, nataka niongee na malizana naye yeye, nataka ufanye collab moja babu kubwa.
Okay. Okay.
Nataka wa kiume, nataka ufanye collab na msanii wa kiume.
Msanii wa kike au wa kiume? Okay.
You know, unamjua, nimekuchagulia wasanii watatu, wawili.
Okay. Okay.
Mmoja Mario, you know Mario?
Okay. Yes, I know Mario.
Na yes,
Tunaongea mara kwa mara pia kuhusu collabo. So, yeah.
Kwa hiyo nime arrange Mario na Tommy Flavour. Hawa wasanii wawili Niko nazungumza nao kwa sababu kwa nini nimetaka ufanye nao collab?
Oh, nice.
Kwa sababu I believe the way unavyoimba na the way you dance, tutapata nyimbo moja nzuri sana. I'm proud of nyimbo zako, nyimbo zako haudis, nyimbo yako unaimba mziki mzuri, that's yani unazidi kuniimpress mpaka natamani sasa hivi
Nyimbo kale. Yes. That's my motive.
natamani nikuhamishie huku moja kwa moja Tanzania, tuishi tu huku. Unaonaje?
Moja kwa moja.
Eh, hautaki nikuombea uraia?
Ah, no. Tanzania pazuri sana. Na vile umesema, it's just all kuhard kupiga kazi pia, na ningependa sana kufanya kazi na wote wawili wasanii wazuri sana. Tayari naongea vizuri na Marioo, Tommy Flavour pia anafanya vizuri sana kivyake, na mziki wa Tanzania ina inspire sana wasanii wa Kenya kuendelea kutengeneza mziki nzuri ili tuinue East Africa na tuwe pia kwenye level za wale wa West Africa and everything, lakini pole pole tunafika.
Yeah.
Yeah.
No, sasa hivi tayari umeshakuwa mkubwa my baby, ushakuwa mkubwa sweetheart, ushakuwa mkubwa sasa hivi.
Thank you. Thank you.
Kila siku nakwambia don't think small, nilikukataza think big.
Think big. Kabisa.
We ni mkubwa sana, ni mkubwa sana.
Kabisa. Hapo umeongea point kubwa sana. Always think big, never lose hope and we never give up.
Usijichukulie kwa udogo. Yeah, never lose hope.
Na hapo ndo tumeanza na inshallah tutafika mbali zaidi. So, yeah.
Nataka niambie dress code. Nani alidesign dress code ya performance ya Mombasa? Nani alikudesignia?
Dress code. Shout out to Ruth Odhiambo, stylist wangu. Anajua mimi napenda sana styles za 90s styles, ki American 90s styles, retro.
Ah,
Hayo ndo styles zangu tangu zamani za Aaliyah, zamani za TLC. So Ruth Odhiambo, best stylist in Kenya. She styled me. Namshukuru sana. She's doing her thing.
nilipenda sana. Then kitu kingine nilichokipenda, nilipenda kwanza the way unajua ile confidence ulivyoipata. Unakumbuka wakati huko Tanzania tulienda Morogoro. Unakumbuka Mikumi tulienda, eh?
Yes.
Tulivyofika mbugani ulikuwa na confidence kuwaona wanyama. Sasa ile confidence uliihamishia Mombasa. It was so impressing.
Yes.
Ulikuwa unaisemesha crowd.
Yes, thank you.
Hey, hold on DJ. Wow, I really like it. I really like it.
Crowd control ndo muhimu sana.
I really like it. I'm so proud of you, my love. I'm so proud.
Thank you so much. I appreciate it. And we're only starting and we tutaendelea kufanya zaidi inshallah. So this is just the beginning. Bado vitu vingi vizuri vipo njiani.
Sasa tell me the next step. Are you planning to release your EP or album? Because I'm here for you, baby. I'm here for you. I'll do anything for you.
Thank you. Thank you, Team MWIJAKU and MWIJAKU, for being there for me. Album naifanya next year, 2021. Itakuwa probably karibu mwisho wa next year 2021 nitakuwa naitoa album, nitakuwa nashirikiana na wasanii wengi from all over the world, UK, Nigeria, Jamaica pia, ili kabla ya probably tutakuwa tunaitoa labda October, November next year, lakini before that tutakuwa tunatoa singles nyingi na collabos nyingi ili tupeleke jina kubwa zaidi dunia mzima, not only Africa but also globally. Kwa hivyo, yeah, a lot of things are on the way.
Yeah.
Vitu vingi tusha record tayari, nyimbo zipo kibao. Sasa hivi tuna strategize jinsi ya kuzitoa. Tena hii nyimbo niliyotoa na wewe, hata sikuwa na plan ya kuitoa hivi. Nitaka kutoa audio alafu ndo niende nikashoot na nyimbo na Khaligraph pia nafaa kutoa, lakini tukasema acha tu shoot kitu simple kidogo ndo tuitoe ili tupeleke content pia on our channel.
Wow.
Yeah.
Ah, uko vizuri. Lakini plan nilikwambia ufanye media tour Tanzania. Ni vipi?
Lazima.
Niandae mpango kazi huo?
Tafadhali naomba uandae kazi huko, tufanye media tour, we go to all the best media stations, we do something big, kwa sababu mashabiki zangu Tanzania wako wengi sana na washukuru sana kwa sababu mi mwenyewe Mkenya, ili wananisupport sana mziki yangu na wanaendelea kuipush.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo naiweka sana moyoni, so I'm really grateful. Yeah.
Wow. Sasa na kitu kizuri ambao unajua Tanzania ni kubwa na Watanzania wasanii wa kike wapo wachache sana, wapo wachache.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nafikiri the next step pia, lakini ukija tufanye media tour, lakini nataka tu organize something like party, tu organize wanawake wanaoimba, only girls mnaoimba muweze kufanya party ya kwenu, kwa sababu mnachokifanya ni kikubwa sana, mnafanya kitu kikubwa sana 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 sana.
Collabo. Oh, or a party. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Na kuna wasanii polepole, wasanii wa kike ndo wanaanza kutokelezea sasa hivi.
Yani,
Kuna wasanii wa kike wazuri sana Tanzania, talanta ipo. So ni vile ulisema kuungana, we come together and we make things happen.
yeah. Japo ukija, we have to find another kid.
We have to find another one. Ha, jamani, me I'm good with one for now.
Yeah, the second one. No, we have to find the second one, please.
I'm good with one for now. Labda tusubiri miaka 7 hivi, then we can see. You have to impress me first. Lazima uniprove, jamani.
Oh, I'm always there for you. I'm always niko na wewe.
Thank you.
Always na kuimpress, always na kusupport because you are doing something very good.
Thank you.
Unajua, nikwambie kitu kimoja, unajua nikwambie kitu kimoja, Tanasha.
Thank you.
Unajua kitu ambacho ukijui wewe. Unajua wewe ni unique.
Thank you.
Uko unique, yani uko different. Yani mtu hawezi kuwa sawa na wewe, mtu hawezi kuimba kama wewe, mtu hawezi kudance kama wewe, hawezi kudress kama wewe. Kwa hiyo you have something very unique.
Nashukuru.
You have to know that.
Thank you. I appreciate that.
Na always Watanzania wana upendo mkubwa sana. Watanzania wana siri moja, nikuibie siri ya Watanzania. Watanzania wanapenda wasichana wanaojiamini,
Niambie. Kabisa.
na wewe
Nimegundua hiyo.
ni miongoni mwa wasichana ambao wanajiamini.
Na
Confidence uliokuwa
muhimu.
nayo inaonyesha kabisa wewe unajiamini.
Nashukuru sana. Confidence ni kitu ambayo mwanzoni sikuwa nayo, ili polepole ndo nikaanza kujiamini polepole and vile ulisema confidence ndo kila kitu.
Kwa hiyo kabisa. I'll take you, ukija this time I'll take you to Zanzibar.
Okay.
Tuta stay Zanzibar for 2 weeks.
Okay, 2 weeks jamani, kazi.
Then
Kazi tutafanya aje?
nataka 2 weeks to stay, then tutakuja Dar es Salaam for the media tour.
Okay. Perfect.
Then tutaenda kufanya performance Morogoro.
Okay.
Tukishafanya performance Morogoro, tutafanya big show Dar es Salaam, ambayo hiyo itakuwa ladies free, itakuwa ladies free.
Dar es Salaam. I love Dar es Salaam. No, hapo umeongea vizuri and I cannot wait to come to Tanzania.
Love Dar es Salaam.
Tufanye mambo mazuri hapo, tufanye media tour vile umeongelea. So I'm really excited kabisa.
Unakumbuka promise yangu nimekwambia nini?
Promise ya mtoto, tunasubiri zawadi Friday, this very Friday.
Of course. Hey!
Kila mtu hapa kwenye live ashasikiza, tutasubiri zawadi ya Mwijaku.
Hey! Yeah,
Nitapost hilo zawadi tuone atatuma nini this Friday, 2nd of October.
exactly.
So we're waiting.
Yeah, the birthday ambayo tuta celebrate birthday ya kishindo.
Birthday of our son.
Yeah, exactly. Our son now it's big. Eh? It's big now. I always like, unajua siku zote nikikuona
He's a big boy. Anajua vitu vingi sana for his age.
anajua, eh?
Alianza kutembea na miezi 9. Anajua vitu vingi sana.
Wow.
Ukimwambia NJ niletee hilo atakuletea. Unajua he's very very smart, very sharp.
Wow, ameiga damu ya Kigoma. Damu ya Kigoma sio imechangamka.
Damu ya Kigoma kabisa.
Imechangamka, haijalala.
Hustler mentality.
Yeah, exactly. Huyu anafaa sasa hivi tumtafutie mdogo wake.
Kabisa. Dream yangu ni awe footballer one day.
Ukija tu.
Hata sitaki, watu wengi wanasema labda atakuwa mwanamuziki, nasema hapana, mimi ningependa awe footballer.
Ukija tu. Sasa hivi tutatafuta mwanamke.
Yeah. Kabisa.
You love girl?
Wewe MWIJAKU wewe.
Okay, tell me, unawaambia nini fans wako wa Dar es Salaam Tanzania, unawaambia nini?
Ningependa kuambia kwamba nawapenda sana, nawashukuru sana, asanteni kwa kuni support.
Yep.
Asanteni sana kwa kupush mziki wangu, nyi wa Tanzania wenzangu, nawapenda sana and I cannot wait tuje hapo tufanye media tour, tufanye mambo mazuri, tufanye collabs nzuri and I really really have a lot of love for you guys. Thank you. Na ungependa kuambia nini Wakenya basi?
Okay, enjoy yourself.
Pia Wakenya tungependa kujua.
Mimi Wakenya naomba niwaambie jamani, nawapenda sana, mnajua kabisa, na sisi tumeunganisha undugu wa Kigoma na Wakenya, kwa hiyo sisi ni ndugu. Kwa hiyo kaeni mkijua Wakenya nawapenda sana, tayari mna damu yetu, Kwa hiyo kikubwa tupendane, tuwe kitu kimoja, na inshallah nitamchukua Tanasha moja kwa moja kihalali.
Kabisa. Kabisa. Inshallah.
Utapenda ndoa tufanyie Kenya au Uganda?
Sawa.
Au Tanzania?
Sijui, hayo mambo tutaongea tukiwa face to face.
Okay, thank you. Enjoy your night. I'll call you later, okay?
No problem, that's fine. Take care.
Okay, see you. Okay, thank you.
Bye.
Love you.
Jamal says hi.
Okay.
Bado natafuta bibi.
Okay. Say hi to Kamal.
Tafuta bibi bado. Mchunge dadangu ila nitafutie bibi huko.
Oh, my brother from another mother.
Mchunge dadangu ila nitafutie bibi huko.
Bwana shemeji. Na wewe njoo kuna kutafutia bibi, wewe shemeji yangu sasa hivi.
Sawa. Pamoja.
Nitakutafutia mtoto mmoja wa Kiarabu.
Wa Kiarabu ushaambiwa.
Mwambie nitampa Mwarabu. See you.
See you. Thank you. Bye.
Okay, bye. Yeah. Bana, I think